Tuzungumze dhambi ya mazoea. Dhambi ya mazoea ni dhambi zile ambazo mtu amefanya, amefanya tena, amefanya tena, amefanya tena, kwa sababu unaanza na moyo ukiuma, sirudi tena. Wengine wana utaalamu wa kujitubisha wenyewe. Unajitubisha mwenyewe, Bwana Yesu, mimi ninasema sirudi tena. Unaapa mpaka ile ya zamani, unalamba na udongo, mimi tena, mimi tena, alafu unashangaa umo tena. Haujui umerudia saa ngapi. Wakati mwingine mpaka unalia, hii dhambi itaniua. Itakuua au ilishakuua? Wengine wao wanaenda mbali zaidi mpaka wanafunga na kuomba kabisa. Sasa mimi sasa hii naenda kuishughulikia hii dhambi. Unapiga zako sijui mbili sijui tatu, baadaye unashangaa. Kwanza maombi yenyewe utajua tu haya maombi hayaendi, kwa sababu maombi yanatakiwa yawe na mtiririko, na maombi yanatakiwa yawe na connection, na maombi yanatakiwa yawe na uwepo. Kuna aina ya maombi unafunga unashinda njaa bure, kwa sababu badala ya kumuita Yesu unaita moto kutoka kuzimu. Moto tangu lini unatoka kuzimu? Na uita moto kutoka kuzimu alafu unajinganda kidole. Sasa moto nimehitaji kutoka kuzimu. Yaani unajua tu umepotea network. Mungu atusaidie sana. Ninaomba unipe nafasi nizungumze dhambi hii ya mazoea. Jamani sawa sawa. Jamani sawa sawa. Tabia ya dhambi ya mazoea. Ya kwanza, hata unapotubu unakuwa hujamaanisha. Watu walipofanya dhambi za mazoea wakafanya tena, wakafanya tena, hata ikitokea siku akasema sasa naamua kutubu, sasa naamua kubadilika, huwa hamaanishi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa hajamaanisha, na uovu huo hautamwacha, na dhambi hiyo haitamwacha, na tabia hiyo haitamwacha, kwa sababu imeshajenga mazoea. Dhambi za mazoea, usije ukafikiri ni sawa tu, ni jambo la kusema tu Bwana Yesu naja kwako, mimi mtenda dhambi, na kwa sababu hiyo nimeacha. Haiwi hivyo. Sizungumzi mtu aliyoko duniani anayetaka kuokoka. Nazungumza mtu aliyeokoka akaiacha neema kwa mazoea ya kuzoelea dhambi, asije akadhani ni rahisi kubadilika na kurudi kwenye viwango kama hivi ilivyokuwa mwanzo. Inahitaji gharama, na gharama sio ya kitoto. Na ngoja tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Ni rahisi kusema nitainuka kama zamani, na usiinuke kama zamani, kwa sababu ulishatobolewa macho, ulishanyang'anywa nguvu, na vishungi vilishang'olewa. Unaishi kwenye utumwa, una jina lililo hai, lakini wewe ni marehemu. Haijalishi wewe cheo chako ni cheo gani. Unaweza ukawa mwinjilisti wa taifa, lakini ulishakufa zamani. Unaweza ukawa mchungaji kiongozi, lakini ulishakufa zamani. Unaweza ukawa mchungaji, ukawa mwangalizi, lakini wewe ni marehemu kabisa. Unaweza ukawa mama mchungaji, lakini ulishapoteza nguvu. Na nataka tuambiane ukweli ili tujue gharama ya kurudi mahali tunapotakiwa kurudi katika jina la Yesu. Dhambi ya mazoea haitoki tu kwa ukiri, haitoki tu kwa maazimio, haitoki tu kwa sababu umefunga, wala haitoki tu kwa sababu una machozi. Iko gharama ya kulipa, iko gharama ya kulipa ya utoke katika huo utumwa. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Watu hawa ili wagharimu sana kufanya hivi ili watoke katika shida zao, ili wagharimu sana. Jambo la pili, tabia ya pili, hata unaposikia ama kulia machozi ya uchungu kwa sababu ya dhambi, hata unaposikia kulia ama hata unapoamua kulia machozi yakatiririka, unalia kwa uchungu, wa ile dhambi. Lakini ukweli ni kwamba haulii kwa sababu ya dhambi, unalia kwa sababu ya kiwango cha kuaibika kilichoko kwenye maisha yako kwa sababu ya ile dhambi. Maandiko yanasema Kaini aliitafuta toba kwa machozi, maana yake alilia. Maandiko yanasema lakini hakuipata. Kwa hiyo kutiririka machozi sio ndo kigezo cha kutoka na kupata badiliko. Iko gharama zaidi ya hapo. Nasema iko gharama zaidi ya hapo. Nasema iko gharama zaidi ya hapo. Nasema iko gharama zaidi ya machozi. Maana ninakumbuka kuna jambo lilitokea. Walipoenda vitani wakachukua sanduku la agano ili liwapiganie. Lilipofika, Biblia inasema hivi, walipiga kelele pakavuma, mpaka Wafilisti wakatafuta kujua mvumo huo ni wa nini. Wakagundua ya kwamba sanduku la agano limefika wapi? Uwanja wa vita. Wakatafuta tafsiri ya maana ya sanduku la agano kuwa uwanja wa vita. Wakaambiwa ya kwamba ni Mungu wa Wayahudi ameingia wapi? Vitani. Wakatafuta kujua uwezo wa Mungu wa Wayahudi, wakaambiwa Mungu wa Wayahudi ni Mungu hodari. Wakatafuta kujua zaidi ya hapo, wakaambiwa hajawahi kushindwa vita wakati wowote. Wakaweka azimio, tutapigana vita, ndio vitaamua. Sio historia ya Mungu wa Wayahudi, wala sio uwezo wake, wala sio jina lake. Vita ndio itaamua tumepigwa ama hatujapigwa. Kwa hiyo unapomtafakari shetani usimchukulie poa. Nimekuambia tangu mwanzo, siko hapa kupromote uwezo wa shetani, lakini nataka nikueleze shetani ni kiumbe wa aina gani. Usimchukulie poa. Akiwa ana uhakika Mungu ni Mungu wa namna gani, uwezo wake ni uwezo wa namna gani, historia yake kwenye uwanja wa vita ni historia ya namna gani, lakini bado aliwatia nguvu Wafilisti wapigane hiyo vita, na hiyo vita walishinda. Kwa hiyo usiniambie hapa nimepewa damu ya Yesu, nimepewa jina la Yesu, malaika wako upande wangu. Hivyo vyote shetani anavijua, lakini beto ndio itaamua. Uelewe kabisa binti yangu, uelewe kabisa mchungaji mwenzangu, uelewe kabisa kwamba kuna vita ya kupigana na sio vita ya kitoto. Na haya ni maneno ya watu wazima. Haya ni maneno ya watu wazima. Ni maneno ambayo tunaambiana ukweli. Iko vita ya kupigana. Iko vita ya kupigana. Na sanduku la agano lilipochukuliwa, ilienda taarifa mbaya yenye maumivu makubwa kwa taifa la watu wa Mungu. Habari ikamfikia Samueli. Samueli alipopata taarifa hii, alikuwa ameketi kando ya njia akisubiri taarifa. Mjumbe aliyefika alianza kumweleza taarifa ya uwanja wa vita. Anamweleza ni nini kilichotokea. Nafikiri una taarifa ya kwamba kuna watu 400 wameuawa. Akasema hiyo nilishaipata. Hiyo nilishaipata. Lakini hiyo sio habari ninayoitaka. Ni nini kimetokea? Wanaambiwa tumepigwa tena. Kupigwa tena sio taarifa ya vita. Kwa sababu kama ni kupigwa, hata mwanzo tulipigwa na nina taarifa. Kuna kitu nataka kujua. Ambia watoto wako wawili Finehasi na Hofni wameuawa kwenye uwanja wa vita. Anapewa taarifa ya kifo cha watoto wake na bado anasema that is not the news of the battle. Hiyo sio taarifa ya vita. Kuna taarifa nataka kusikia. Mwisho yule mjumbe akasema sanduku la agano limetekwa. Yule baba akaanguka saa ile ile, akapoteza uhai, akafa na akavunjika shingo. Biblia inasema habari ikamfikia mmoja ya mke wa Wa kuhani, moja ya mke wa mtoto wa kuhani. Wale vijana wawili, mmoja wao alikuwa na mke na ujauzito wa kujifungua. Mimi hili jambo limenisikitisha sana. Kama kuna mtu mmoja ndani ya Biblia amenifundisha thamani ya uwepo wa Mungu, kama kuna mtu mmoja amenifundisha maana ya Mungu kwa katikati ya watu, kama kuna mtu mmoja amenifundisha ukuu wa Mungu kwenye watu wake, ni huyu mwanamke. Sijui kama kuna mtu mwingine amenisaidia kuelewa kwa kina kiwango hiki, sijui. Lakini huyu mama ana mchango mkubwa sana wa kunifundisha thamani ya uwepo wa Mungu katikati ya watu wa Mungu. Nisikilize. Alipokuwa anapewa taarifa, alipewa taarifa kwa makundi kama ilivyokuwa kwa baba mkwe wake. Hakuna taarifa iligusa moyo wake. Alipoeleza habari za kupigwa taifa, alisema najua wamepigwa tena, hiyo sio habari. Akaelezwa habari hizi zilipomfikia baba mkwe wako, baba mkwe wako alianguka akafa kwa sababu ya taifa la Israeli limewapa visogo adui zao. Wewe fikiria, umefiwa na mkwe. Anasema hiyo sio habari, nasubiri habari. Akaambiwa habari ya shemeji yako, ndugu wa mume wako, wawili tu kwa baba yao, amekufa. Anasema hiyo sio habari, nataka habari. Akaambiwa mume wako kipenzi, baba wa mtoto huyu ambaye atazaliwa, amekufa vitani. Imagine unabakia single mother na mtoto ambaye hajazaliwa, mimba uliyobeba miezi 9, na bado anasema kifo cha mume wangu, kipenzi cha moyo wangu. Sio habari ya vita, nataka habari ya vita. Yule mama, kama Mungu atanipa neema ya kumuona uso kwa uso mbinguni, natamani nikae naye nimuulize. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaambiwa habari ya sanduku la agano. Akaambiwa sanduku la Mungu aliye hai limetekwa. Ndipo mama alifumba macho. Alipokuwa anaongea na wapasha habari, alikuwa macho yake yako on. Lakini alipoelezwa habari ya sanduku la agano, watie jina, naomba mnisikilize, alifunika macho na hakufumbua macho tena. Ilikuwa ndio mwisho. Hakutaka kuiona nuru ya dunia tena. Hakutaka kuiona nuru ya jua tena. Alipofunika macho, maandiko yanasema akajikunja. Wanawake wanaelewa mtu anapozaa huwa anajikunjaje. Sasa alijipinda yule mama akajikunja. Uchungu ukampata. Ulikuwa uchungu mkali. Nilipofika mahali pale pa uchungu, nilikaa hapo. Nikasema, Mungu nifundishe. Kuna kitu naona zaidi ya utungu wa kutoto kuzaliwa. Kuna kitu kingine nakiona kwenye utungu, naomba unifundishe. Jehova akanipeleka kwenye utungu wa kiroho. Kulikuwa na utungu wa aina mbili pale. Kulikuwa na utungu wa kimwili na kulikuwa na utungu wa kiroho. Na kama huelewi utungu wa kiroho, naomba mtafute Paulo mtume kwenye nyaraka zake, atakueleza maana ya utungu wa kiroho. Anasema nawaonea utungu watoto wangu ili Kristo aumbike ndani yenu. Kumbe kuna utungu wa kiroho na kuna utungu wa kimwili. Mama, inaonyesha utungu wa kiroho ulikuwa una maumivu kuliko utungu wa kimwili. Naomba unisikilize. Alisikia maumivu mabaya ya Mungu kuondoka duniani. Akasukuma mtoto, mtoto akatoka. Wasaidizi wake walikuwa wanamsaidia kujifungua wakamwambia, mama, changamka, kwa sababu umepata mzao wa kiume. Hakufungua macho kumtazama, akamwita jina, akasema na aitwe Ikabodi. Utungu wa Mungu kuondoka kwenye taifa lile ulimua. Yani you feel pain until you die. Unausikia maumivu mpaka yanakutoa roho. Maandiko yanasema Yesu alifundisha sio kama Masadukayo na Mafarisayo, alifundisha kama mtu mwenye mamlaka.
Sikae madhabahuni kwa ajili ya kufurahisha watu, kwa sababu neno la Mungu ni dawa, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni tiba. Kipindi tulicho nacho ni kipindi cha watu wana shughuli nyingi, kuwapata wakakua vizuri ni adimu. Kwa hiyo muda unaopata ukikutana nao ndio unamalizia hapo. Mchungaji, jipinde hapo, ili mtu anakipata apate chakula cha kwenda nacho masafa marefu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Kwa sababu najua aina ya chakula watu wanachokula inaamua pia aina ya afya watakazokuwa nazo, aina ya nguvu watakazokuwa nazo, aina ya uwezo wao wa kusimama katika majaribu na changamoto za maisha, na namna wanavyoweza kuishinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uzuri sisi tumefundishwa namna ya kuandaa ujumbe na gharama ya kuandaa ujumbe. Tukiviweka hivi vitu katika namna nyepesi, tutaliua kanisa. Maana kuna mambo yanatuchukulia vipaumbele tulivyoitiwa sisi wachungaji. Lakini unapoliona kanisa la mitume lina nguvu, wale walijikita katika kulihudumia neno na katika kuomba, wakaacha mambo mengine yashughulikiwe na watu wengine, ili waweze kupata muda wa kutosha katika kulihudumia neno na katika kuomba. Sasa hivi naenda kwenye na watu wengine sasa sijui kwa nini. We mtu mwenyewe unahubiri pumba na bado unarusha kwenye TV, unarusha kwenye radio, unaandika makala kwenye magazeti, mapumba matupu. Biblia ni kitabu tajiri, unakosaje ujumbe? Watu wanaenjoy kuhubiri jumbe wanazohubiri mitume na manabii. Watu hawapati message tena kutoka kwa Mungu, watu wanapata message kwenye internet. Sasa huu ujumbe huu lazima ni uhubiri huu. Na unajua kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivi sio kwa sababu ana mzigo na watu wale, ana uchungu na watu wale, anataka kuona Mungu anafanya vitu kwenye watu wale, anataka apate sifa za wanadamu kwamba ana ujumbe mzuri. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, mchungaji mwenzangu, people don't need a good message, people they need a word of the Lord. Watu hawataki ujumbe mzuri. Ujumbe mzuri unanisaidia nini? Nimekuja na mateso yangu, ninarudi nao. Ujumbe mzuri unanisaidia nini? Nimejaza notes, nimepangilia introduction, si vitu gani, vyote hivi vinanisaidia nini kama siwezi kumsogelea Mungu? Vinanisaidia nini kama haviwezi kubadilisha tabia yangu? Vinanisaidia nini kama ninalemewa na tabia ambazo siwezi kuziacha? Ujumbe mzuri unanisaidia nini? Kama naweza kuwa mshirika wa kanisa ambalo sikui, na kuwa mshirika wa kanisa ambalo siwezi kubadilika, na kuwa mshirika wa kanisa ambalo siwezi kuona vipawa ndani yangu au ndani ya kanisa, huo ujumbe mzuri unanisaidia nini? We need more than a good message. Tunamtaka kumuona Mungu. Tunataka kumuona Mungu. Maana unaweza ukahubiri ujumbe mzuri na Mungu asiwemo. Wangapi wanasema niendelee? Jambo la nne, tabia ya dhambi ya mazoea. Dhambi ya mazoea ina tabia ya kumfanya mtenda dhambi kukariri eti Mungu hajali sana. Mtu ukishajenga dhambi ya mazoea unakuwa na tabia ya mapuuza. Mungu hajali sana. Kwani mimi ndio wa kwanza kufanya hiyo dhambi? Mbona hata viongozi wamefanya? Mbona hata kwenye Biblia wako watu waliwahi kufanya dhambi za aina hii? Kwa hiyo mtu anajenga dhana, anajenga syndrome, Anajenga mwelekeo, anajenga tabia ya kwamba Mungu ni Mungu asiyejali sana mtu akitenda dhambi. Na ukishakuwa na dhana hiyo, utapata maandiko ya kukusapoti. Na yapo mengi tu. Kwa sababu sasa inabidi utafsiri Biblia nje ya muktadha wake. Mwenye haki ajapoanguka mara saba, mara saba atainuka. Si hapo? Wewe ni nani unamhukumu mtumishi wa mwenzako? Si hapo? Hata Daudi alianguka. Kama Daudi alianguka, mimi ni nani? Mimi malaika? Si nifuatilie fuatilia hapa. Anasema Mungu hajali sana. Lakini sisi wote tunaelewa kama kuna kitu kimoja hata kikiwa tone la mbali la kutafutiza kinachoitwa dhambi, Mungu hachukuliani na dhambi. Bila kujali ni ndogo kiasi gani, Mungu hachukuliani na dhambi. Huyu Mungu tunayemwabudu sisi hachukuliani na dhambi, hata ya mawazo, hata ya kutenda, hata ya kufikiri, hata dhambi ya kuwaza vibaya. Mungu hachukuliani nayo, wala hasubiri useme, mnagombana huko huko. Hayo ni matokeo ya dhambi ya mazoea. Dhambi ya mazoea inakuondolea akili, inakuondolea ufahamu. Ndio maana inasema mtu Mungu hajali sana. Na unaweza ukawa husemi, lakini vitendo unavyovitenda vinasema kwamba you think God does not care about your actions. Tabia ya tano, dhambi ya mazoea ina tabia ya kumwona Mungu kwa upande mmoja wa rehema tu, sio upande wa ghadhabu. Dhambi ya mazoea ina tabia ya kumwona Mungu ni wa rehema, na utakutana na vifungu elfu. Kama zingekuwa rehema za Bwana na Israeli aseme sasa, yeye asiyekuwa na dhambi nawe wa kwanza wa kutupa jiwe. Utapata vifungu vya kukutosha, utalala usingizi wako na kuota ndoto za mbinguni, ili kesho uamke ukatende dhambi tena. Kwa sababu ni vitu vya ajabu sana. Maandiko yanasema hivi, Lutu kwa vile alivyokuwa ni mwenye haki aliumia sana moyo wake kwa yale ambayo macho yake yalikuwa yanaona.